Mambo vipi mtazamaji wa ST Bongo? Tuko kwenye msimu wa Miss Tanzania 2023 na niko hapa na warembo ambao hivi karibuni wataingia kambini na tuko kwenye countdown, right? Lakini kabla hatujaenda kwenye countdown, wacha nikuletee mrembo mmoja hapo hapa tuongee naye mawili matatu kabisa. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona unapendezesha kabisa, msuko hatari hatari. Lakini kabla hatujaenda huko, tutajie unaitwa nani, jitambulishe Watanzania wakufahamu, unatokea kanda gani?
Kwa majina naitwa Fatma Suleiman, ni mshiriki kutoka Miss Dar Zone nawakilisha Kinondoni.
Wacha watu wa Kinondoni, nyinyi ndo wale wa Dar.
Yeah.
Okay, hebu tuambie umejiandaaje kwenda kambini, kwa sababu unajua maandalizi ni mengi. Mojawapo ni kama haya unavyosuka hapo unapendeza, lakini tunajua kuna zile habari za kuchagua mitupio, mambo ya nguo za mashindano. Umejiandaaje wewe?
Maandalizi ni mengi sana and bado kuna mengine naendelea kujiandaa, japo kuna vitu vingine bado tuko tunaendelea kujiandaa. Yeah.
Lakini vingine vimekamilika tayari.
Yeah, vingine tumekamilisha.
Mambo ya evening gown na nini ndo maandalizi yenyewe. Gauni tayari?
Gauni bado linamaliziwa. Yeah.
Okay, mtuambie kuna mashindano madogo madogo mengi sana kambini, huenda takriban matano sita hivi, sijajua mwaka huu itakuwaje, lakini wewe umejipanga kidhati kabisa kwenye shindano gani?
Top model.
Top model. Kwa hiyo mambo ya miondoko hivi hatari kabisa. Hebu niambie nani anakuinspire sana kwenye hizo habari za catwalk na nini na vitu kama hivyo?
Wanaoni inspire ni wengi. Kuna Gigi Hadid, kuna Just Talk, wako wengi, Naomi.
Wako ni wale wa nje nje nini, lakini nafahamu kuna top models wengi sana hapa Tanzania. Hebu nitajie Miriam Odemba, alituwakilisha vizuri sana nchi. Najua Miriam Odemba alipambanaga sana akasikika nje ya nchi kwa miaka ile sana. Kwenye shindano gani la urembo au la top model? Eh? Unamjua kwanza Miriam Odemba?
Namjua.
Yeye alituwakilisha wapi?
Miriam Odemba ni modo ambaye anafanya kazi sehemu nyingi. I mean, ni wa kimataifa, so anatuwakilisha sehemu nyingi sana.
Lakini kuna ile chimbo lake alitokea. Kama wewe utakavyotoka hapa kwenye Miss Tanzania, na yeye alitokaga sehemu yake ni wapi huko? Ha?
Sina kumbukumbu vizuri.
Lakini unamfahamu vilivyo kabisa kabisa. Hebu tuambie kuna mambo mengi mengi yanaendelea kabisa, lakini swala zima la kuonesha furaha, to give back, linafanyika sana sana hasa hasa kwenye kambi ya Miss Tanzania. Wewe la kwako ni lipi, ama tuseme project yako ni nini?
Project yangu inahusiana na watoto, inaitwa Under 5 Mortality in Tanzania. Ni project ambayo Under 5 Mortality ina presents children that dies before reaching 5 years of age. And ni mambo mengi yalini inspire kutufanya project hii, lakini nikasema ngoja nitumie hii platform ya Miss Tanzania kufikisha ujumbe kwa jamii yangu kuhusiana na Under 5 Mortality.
Umejipanga vilivyo dada. Na natamani nikuone kambini itakavyokuwa, lakini yote umesema umejiandaa vizuri. Hebu swali la haraka haraka hapa. 7 jumlisha 1.
9.
8 jumlisha 9. Mara 0. 0 mara 1.
0.
Okay, huyu ndo dada mwingine au mrembo mwingine Fatma kabisa ambaye ataingia kwenye kambi ya Miss Tanzania. Wacha nikuache na countdown. Najua mambo bado ya moto, lakini najua utatamani kufahamu zimebaki siku ngapi tuweze kuwaona hawa warembo wetu kambini. Nikuachie hiyo countdown hapo.
Zimebaki siku 12 kuelekea ufunguzi rasmi wa kambi ya Miss Tanzania itakayoanza tarehe 23 Juni mwaka 2023. Miss Tanzania 2023 imeandaliwa na The Look, Quantum Infinity na Star Times. Proudly sponsored by Darling Hair and Atsoko.